Naam, asante sana na karibu kokote ambako huko nasikiza Baraka One TV saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika Mashariki mchana tarehe 13 hivi za mwezi wa 5 2025. Big up sana kwa wote ambao mko na kuwa pamoja na Baraka One TV katika bara zote za dunia. Huku nikimwona Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Asante Ramadhan Kizabe Ayeba kutoka USA, Ejide Kizenga Tembele, Shabani Seleman King Sele, the only one king in USA, Akis Kandeke UK, Da Feza kutoka UK, Biondo Kilamba Mawe kutoka Cedar Rapids, Iowa USA, Daletesia pia USA, mzee wa state ya Maine USA, Ramake from South Africa, Mohamed Papi Rajab from South Africa, Jacques Bahati Columbia Missouri USA, Dieudonné Butoto kutoka Michigan USA, Kiza Salum, Mashaka Ayamba, Emmanuel Mang'ombe pamoja na Elisha kutoka Nairobi Kenya. Big up sana kwa ndugu jamaa na marafiki. Ndugu zangu ni kwamba tunashukuru sana, tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Hilo ni jambo la heri na hatuwezi kukosa kulizungumzia kwa sababu mmeweza kushiriki kwa asilimia kubwa mpaka hapa ambako tumefika siku ya leo. Yote inategemea na uwezo na nguvu ambazo umeweza kuzionyesha. Sasa tutazungumzia masuala ambayo yako yanaendelea sasa hivi DRC. Zaidi sana hili swala la wazalendo na M23. Kuna watu fulani ambao wamenitumia ujumbe. Kuna mtu mmoja ambaye ametumia message, lakini mpaka kiukweli nimeblock namba yake. Yeah, nimeblock namba yake kwa sababu anaonekana kwamba ni adui ambaye yuko na waongelea vibaya wazalendo. Can you imagine mtu ananiambia kwamba oh, Rajabu wewe uko unawasupport wazalendo wakati wazalendo wako wanaua watu, wazalendo wako wanapora watu. Bwana, hebu nikuulize swali kwanza. Kabla hawa magaidi wa M23 hawajakuja, esi wazalendo hawakukua? Swali kuwa. Aha. Lini ulisikia mzalendo anaiba mali ya mtu? Lini ulisikia mzalendo anapora mali ya mtu? Tulikuwa tuko nao. Sawa? Na wakati bado hawajashuka hata mumavile, walikuwa mpori. Walikuwa wanaishi kule. Na tena unatembea porini utakutana nao na hawatakufanya chochote. Lakini baada ya magaidi kuingia, mambo yanabadilika. Magaidi ndio wako wanakuja wanatesa watu, wanaua watu, wanapora, wanabaka. Niambie mzalendo gani mwenye aliiba mashine za kujenga barabara akazipeleka kwa milima? Lakini unaona ba M23. Maleba mashine zote za kujenga barabara njia ya Ngomo, Bukavu ziko Rwanda. Magari ya kifahari wa Goma na Bukavu wanaiba kwa Rwanda. Sawa. Kwa hiyo uliniuzi sana. Yeah, na nafikiri pia ni shabiki wetu wa B1 TV, lakini nimeblock namba yake. Yeah, kwa sababu yani ni audio moja ambayo ukisikiliza mpaka utasema hapana. Ndani Kongole Ngomane, alafu anasema oh, Felix rais wenu. Bwana, sisi hatupigani kwa ajili ya Felix. Ili kwanza ujue Felix yeye anabakia tu sijui miaka yake mitatu mpaka mingapi. Iko naenda ardhi itabakia. Sawa? Kwa hiyo hilo tia makini. Hatupigani kwa ajili ya Felix, tunapigana kwa ajili ya nchi yetu. So ni hivyo. Sasa hili swala la Uvira liko linawachanganya watu wengi sana. Ya, wengi wanakuwa wako na maneno, oh, Uvira tuombe, tuombe, sawa sawa sawa. Watu wanazungumzia hivyo, lakini katika kikao ambacho kilifanyika Uvira kati ya komanda sekteri wa FARDC na viongozi mbalimbali wa ma societe civile na wanaharakati, kuna mambo kadha wa kadha ambayo yaliyazungumza, na hayo mambo nitakuja kukuletea nayo ili nikwambie nini ambacho kilizungumzika katika kikao hicho cha security ndani ya mji wa Uvira, na kwa nini Uvira kunakuwa kuna milio ya risasi ya mara kwa mara, na kwa nini waendelee kupiga risasi mara kwa mara, kwa nini FARDC na wazalendo wawe wanakunjiana ngumi. Sawa, ili swala tutalijadili hapa. Nitakuletea fact ambazo komanda secteur wa Uvira aliweza kuzungumza.
Na kisha wewe utasema nini ambacho unafikiria kulingana na haya ambayo kamanda ameweza kuyazungumza. So karibuni sana. Nashukuru kwa wote ambao waliweza kuparticipate kupitia operation yetu Baraka One TV. Na sasa hivi ndugu zangu, mitambo ambayo tuko nayo inaridhisha. Waswahili wanasema kwamba inatosha mboga. Ushaelewa? Yani mambo iko sawa, hakuna bla bla, kwa sababu tuna vitu karibia vyote yani. Hii Kigoma huku tunatumia hii, hii Kigoma tunatumia hii, donc tuko full package. Yeah, na shukrani sana kwa wote wote, kazi kubwa wamefanya kwa ajili ya kuweza kuisupport Baraka One TV. Kiukweli nashukuru sana sana sana. Nashindwa hata kusema kwamba niwape shukrani kiasi gani, lakini nashukuru sana sana, tunashukuru sana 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 sana. Sasa tembelea Baraka One TV channel tu pia, na kule kuna mambo mengine mengi yenye utakuwa unaona na atakuwa yanakusaidia kukusukuma kwa kiwango fulani. Na pia kumbuka tu operation yetu Saidia Mzalendo na pia bado iko inaendelea, haijaisha. Na kama hujaungana na hiyo operation, tafadhali tumia ile namba ambazo huko unaziona hapo ili tuweze kwenda sambamba. Najua kwamba watu wengi wamekuwa wametumisi sana, wengi wametumisi, lakini hii haitazuia harakati ziendelee. So tumerudi na hivyo tunaendelea. Kwa hiyo ndugu zangu, karibuni sana na tuanze moja kwa moja na hizi habari zetu. Kumbuka ni wakati wa uchambuzi pamoja na habari, na hii inakuwa iko tofauti kidogo na habari za moto za saa 12. Katika uchambuzi wetu na habari ni kwamba maneno iko inakuja mingi kuhusiana na vile Uvira. Watu wanasema kwamba vile Uvira ni iko mu viseur ya M23, c'est vrai. Vile Uvira muko wazalendo, muko wa FARDC. Vile Uvira muko wa FARDC wenye bako corrompus, washakula franga za adui. Na watu wanasema pia kwamba muvile Uvira commandant secteur mwenye iko chargé na opération Uvira alikula franga za M23, na ndio maana iko anataka kulazimisha kudésarmer bazalendo. Raia wanasema kwamba oh, hapana Rajabu, ambia wazalendo wasikubali kwa désarmer, wawatwange FARDC ili wadhibiti Uvira. Naanza kujibu maswali moja moja kabla sijazungumza kile ambacho komanda alizungumza. Tunaposema kwamba tuwatwange FARDC ili tu control Uvira, déjà hapo tunafanya nini? Tunafanya uasi, sawa? Ya, sababu wazalendo wakisema kwamba depuis leo Uvira ni yetu, hakuna FARDC, hakuna nini, déjà pale tunaingia muasi ndani ya uasi, na hilo litakuja litaleta picha mbaya. Itakuwa tena wazalendo tena kuanza kutuma marecommandations zao wapi? Kinshasa na cahier de charge yao Kinshasa, ili na wao pia wasikilizwe malalamiko yao ni ipi. Sasa tuseme malalamiko ya wazalendo ni ipi? Wazalendo wanapigania nini? Hawapigania seme tunataka ardhi, oh, tunataka reconnaissance batureconnaître kama vile ba Congolais, oh, tunataka sijui na sisi tukue gouvernement. No, no. Mzalendo yeye iko napigana paske iko na défendre nini? Udongo wake. Wana nde souci ya mzalendo. Mzalendo azobunda pona ekolo, azobunda pona mabele na bango, mabele na biso. Tobunda pona baposte te gouvernemental, tobunda te po bareconnaître biso ke toza bacongolais te, toza bacongolais depuis. Alors tobunda mpona mama mabele na biso. Sasa ile itakuwa ni usaliti, na ndio maana mzalendo hawezi kufanya vile. Wazalendo wako wananyanyasa raia. Mon cher, muzalendo tofauti na kuomba ile effort de guerre, ile 1000 francs, 2000 mchango ile, mzalendo hana affaire nyingine. Na kuna baadhi ambao wako wanafanya kwamba akikuomba ile 2000, 1000 francs, 500 huna, ndo anakuwa sasa vile mkali mkali kwako, lakini ukimwelewesha anakuwa anatulia. Na ndiyo watu wote wako hiyo sawa. Kuna wengine ambao akili zao ziko finyu, Akikulazimisha hapo unasikia oh, hivi na hivi, kwa mambo yanakuwa mingi, lakini yote na yote inakuwa ni kwamba mzalendo anaomba tu msaada, na kama mtu hana msaada affaire inaishia pale. Unaona bwana, so mzalendo yeye anakuwa hana shida kubwa, ni ile kidogo yenye anaomba, na kama ipo anapata, na kama hana mambo yanaishia pale. Sawa. Sasa unakuta wengine wako wanataka kudiabolize mzalendo, kumtia mu niveau moya ya kutaka kumpiganisha yeye na FARDC, na wakati hicho kitu hakikubaliki. Unaona, na ndio maana sisi kama vile TV kwa upande wetu tunajaribu kwa njia zote zile ku make sure kwamba tunakuwa tuko karibu na mzalendo na tunafanya kile ambacho tunaweza ili kuweza kuendeleza harakati za angalau mzalendo akuwe anapata ile kidogo, ili kutokana na hizi matamshi za chuki za utovu wa nidhamu vis-a-vis na wazalendo. Hiyo ni moja. Sasa tuseme kwamba FARDC na wazalendo wako na kunjana ngumi mfaso gani? Commandant secteur alisema hivi kwamba yeye ndo représentant wa armée na commandant wa armée ya kuanzia wazalendo kuanzia FARDC. Donc armée yote iko sous commandement yake, na kama yeye alikuja Uvira, aliletwa Uvira ni kwa sababu ya kuja kusaidia kurejesha usalama. Unaona, sasa commandant secteur wa Uvira mwenye chargé na opération, jinsi alivyosema, wazalendo ni watu wake, FARDC pia ni watu wake, la police na vitengo vyote vya sécurité ni watu wake. Sawa. Sasa kulingana na maneno ya watu wako wanalazimisha kwenye mitandao kuzungumzia Uvira hivi, mambo ni hivi, mambo ni hivi, yale yote ni maneno ambayo hayana maana yoyote. Depuis adui alianza sema que niko naingia Uvira, niko nakuja Uvira, ni leo mpaka kuna mtu sawa, kuna mtu wangu ni shabiki tu mzuri wa Beyond TV alinipigiaga simu mimi Rajab, akanitumia na message, eh bwana, nakupatia 2 jours, mwi 2 jours Uvira iko nakuwa tombe. Nikamwambia hapana, naona mimi ndo niko Uvira, mimi ndo najua ceinture ambazo ziko Uvira. Oh, unaona gisi basha vunja Kaziba, wanavunja Kaziba déjà M23 iko mkaziba hapo, jua kwamba Uvira inaanguka. Nakupa 2 jours. Ilikuwa siku tulikuwa tuko mercredi hivi, nikamwambia ndugu yangu mmoja, nikamwambia bwana, unasikia message sasa, ngoja mimi nampatia mpaka samedi, alafu nione nini kitatokea. Tunafika vendredi, samedi naona kimya, sawa. Nikamwambia unaona, nilimwambia jamaa kwamba Uvira haitaanguka. Mpaka leo yuko kimya, lakini aliniambia kitu kimoja kwamba oh, unajua sisi ambao tuko nje ya nchi tunapataga mahabari mingi kuwashinda wewe mko ndani. Nikamwambia c'est vrai, c'est vrai, kwa sababu mnaendaga mnagusagusa huku na huku na huku na huku na huku na vya uongo na vya nini vyote mnakuaga mnachukua. Sasa amjuagi ukweli uko wapi? Ndio mnapata habari fake nyingi, sawa, kwa sababu mko connected muda wote, lakini ile haimaanishi kwamba ndio uko na habari za ukweli. Unaona, sasa leo hapa mpaka saizi hajaniambia kuhusiana na agizo, ananiambia kwamba dans 2 jours Uvira itakuwa tombée. Nikamwambia bali kudanganya. Et alors leo tuko wapi? Na ndio commandant secteur alimwambia. Depuis wanaweza sema que Uvira tutakia Uvira une semaine. Tutakia Uvira une semaine. Tutakia Uvira une semaine. Une semaine. Miezi inaenda hadi leo. Kwa hiyo milima yote ya Uvira na ile maaccrochage yenye msikia ya FARDC na Wazalendo. C'est vrai. Commandant secteur alisema kwamba yeye kama vile commandant wa maforce armée zote ziko mu secteur anatakiwa azibe milima, afunge milima yote ya Uvira na afunge njia zote za Uvira. Nazungumzia kwa territoire Uvira, sawa, na jinsi adui atafungiwa ndio itafanya kwamba Uvira ikuwe iko salama.
Na sio leo tu, kila siku depuis waingie Kaziba FARDC na ni M23 iko na tenter kupercer kupigana na FARDC, ni kila siku yenye biko naenda biko napigwa, kila siku wanaenda wako wanapigwa wanarudisha nyuma. Donc hakuna siku ambayo FARDC iko na kabila ya kupigana na M23 mangambo ya milima ya juu. Sasa hii yote ukiambia watu ama watu wanakuwa hawajui kazi ambayo tu tunafanya. Haya ni maneno ya nani? Ni maneno ya komanda sekteri wa FARDC. Kwa hiyo hakuna tofauti kati ya FARDC na wazalendo, hakuna vita kati ya FARDC na wazalendo. Kikubwa ni kwamba yeye kama vile kamanda anapenda ile heshima ya ukamanda imrudilie, sio kwamba kamanda akitoa oda wamoja wanakataa. Sawa, ah, ni vyako hiyo, wanasia tufanye hivyo. Ah, si hatuende huko bana. Haya ni mambo yako. Unajikuta kamanda anakuwa iko limited. Sawa? So anakuwa hana pouvoir kwa sababu armée ni commandement. Wakati komanda anatoa kauli na inapingwa, ina maana hapo vile hakuna nini? Hakuna armée. Sawa? Na ndio maana akasema kwamba hakuna mzalendo, hakuna FARDC. Wote wanapigania ni nchi. Wote wapo kwa ajili ya taifa. Sasa ina maana gani watu kuanza kuwekeana mitutu? Na ndio maana akawataka raia wa Uvira waweze kutulia. Na jambo la kushangaza ni nini? Ukienda Luvungi, na hii nawaambia pia, wewe Luvungi tu, Luwengenye iko Luvungi, ambiance yenye iko Luvungi, hautawazia kama kuko vita pale mbele ya Luvungi Katogota. Muziki unapigwa, bare zinafunguliwa, biashara zinaenda, watu mishe huku na huku, yaani ile mstarehe tu, na hutasikia habari yote ile ya oh tombe, hautasikia. Lakini ukija Uvira tu paf, unasikia oh Katogota tombe, oh nani Luvungi vita, oh wapi sijui wapi vita. Hizi habari nyinyi mko mnazitoa wapi? Na ndio maana sisi tuko na desturi ya kila wiki tu tunaenda Luvungi kwenda kuona hali iko vipi. Juu hapa Resama pia ulisikia watu walipanique sana juu ya Kamanyola. Oh, wazalendo wameingia Kamanyola, wazalendo wameingia Kamanyola. Ah, hapana baba. Tukaenda mpaka pale, unakuta naona hakuna kitu. Unaona? Upiga simu unaambiwa hakuna, ah, mimi pika nakuja nione. Unaona? Kwa hiyo ndugu zangu, hizi maneno maneno za watu, habari habari za watu zinakuwa hazi make sense, hazina maana yoyote, ni upuuzi tu mtupu. Yaani ni upuuzi, ni upuuzi mtupu. Na ndio maana kamanda sektere akataka raia na wananchi wote na wazalendo wote na wanajeshi wote kwa pamoja waweze kukaa chini na kufanya kazi ya pamoja. Kifupi ni kwamba hakuna uhasama kati ya FARDC na wazalendo, hakuna shida kati ya mzalendo na FARDC, na vile vile hautakiwi kuwe shida kati ya raia na mzalendo ama na FARDC. Sisi wote kama tuko hapa ni kwa ajili ya kuangalia nchi yetu tunaisaidia vipi, tunapigana vipi na adui ili tumuondoe, nchi ibaki salama. Hilo ndio jambo la maana ambalo liko linapiganiwa kwa sasa hivi, na ndio kila mtu anatakiwa sasa hivi alisimamie na kuweza kulitetea. Tofauti na hivyo, tutakuwa tunauza nchi yetu sisi wenyewe. Na narudia kusema kwamba hapa maeneo ya Uvira na Fizi ni pointi moja ambazo ziko hatari sana. Haya maeneo adui anayatamani, wewe sikia tu, wewe sikia tu, unaona adui anatamani haya maeneo, akiingia Uvira, akiingia Fizi, baba ni hatari. Wewe kwenye mauaji ambayo yako yanafanyika Goma na Bukavu, Corneille Nangaa iko nakataa kwamba watu wako wanakufa na watu wako wanakufa kila siku. Sasa sawa, watakuja Uvira, unafikiri nini kitaendelea ndugu zangu? Unafikiri nini kitakuwa ndugu zangu? Ndio maana tunahitajika tuweze kuwa makini, tuweze kusimamia misingi ya taifa, tupambane kwa ajili ya nchi yetu, tuimarishe DRC ili tuweze kusonga mbele. Na siku zote wanasema kwamba habari nzuri inakuja wakati mzuri, na nawaomba ndugu zangu diaspora, Msiwe watu wa kusikia sikiza, naombeaga mara mingi hivyo, mtajipa pressure za bure, mtajitia mapresha za bure za bure. Msiwe mnasikia sikia, huyu alikuja na hii, ay, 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 ay. Huyu alikuja na hii, huyu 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 na hii, wanganangana na pressure pressure zitawaua bure. Kwa hiyo tulieni, fateni B1 TV, kwa uhakika habari hapa utazipata. So kwa haya ambayo machache tulikuwa tuko nayo, tuseme tu kwamba big up sana kwa wote ambao mko mnazidi kutufuatilia. Tunashukuru sana na hali jinsi iko inaenda, tutapiga hatua kwa pamoja kulingana na shughuli ambazo mko mnafanya zote kwa pamoja. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Tukutanani saa 9 ambako tutakuwa tuna mengi pia ya kuzungumza kuhusiana na nchi yetu.